Na nani leo?
Mke wangu.
Wow. Wewe kama kijana uliokoka unachukuliaje fashion kwenye nchi yetu, especially nchi yetu?
Kwa kweli sijajua wokovu na fashion, lakini mi naona kabisa kama fashion, kwa maana jinsi ya kuvaa ni mtindo wa maisha, na kama ni mtindo wa maisha that means inabidi iwe pia sehemu. Naona sidhani kama ni sahihi kutenga fashion na swala zima la wokovu. Nadhani kama ni mtu ambaye una Roho Mtakatifu na Mungu ndani yako, kuna namna tu utaongozwa jinsi ya kuvaa. Kwa hiyo the way unavyovaa sidhani kama ina, sijajua mahusiano yake zaidi sana na wokovu. Yeah.
Siku ya kwanza kabisa unaokoka, kila mtu anafanya kitu ambacho aidha kinachekesha au cha kipumbavu. Wewe ulifanya kitu gani cha kipumbavu?
Siku ya kwanza nimeokoka. Okay, siku ya kwanza nimeokoka nakumbuka baada kama wiki moja hivi kuattend kanisa, niliona kama watu wananena kwa lugha. Sasa nikawa sielewi yani kwa nini? Yani hizi ni vitu gani wanaongea? Sasa nikasema labda na mimi ngoja nifanyeje, niigize wanavyofanya. Sana sana kitu ambacho nilikuwa nasikia wanasema ni ile baba baba. Sasa na mimi kuna siku kwenye kuomba na mimi nikawa najaribu kutesti, labda nifikiri kwamba ni namna tu wanavyoomba. Kwa mimi nikawa napiga zile baba baba. Kumbe sio jinsi ya kuomba. Umeona? Ni jinsi ambavyo Roho anakujaza ndio mpaka unaweza kuongea kwa lugha nyingine. Kwa hiyo mimi nifikiri tu labda ni style nyingine ya nini, style nyingine ya kuomba. Kumbe sio hivyo. Kwa hiyo nadhani ndio kitu cha kijinga ambacho nilishawahi kufanya.
Watu wanavyotafsiri walokole, wanatafsiri kwamba ni watu ambao hawajui fashion. Kwako wewe unatafsiri vipi?
Of course kama unataka ujudge watu ambao wameokoka hawajui fashion, inategemea unakutana na waliokoka style gani, sababu waliokoka ndo kama sisi, we know more than fashion and we are good on that. Kwa hiyo mtu ambaye anawaza kwamba waliokoka hawajui fashion, inategemeana anakutana na watu wapi, wa kundi lipi, then ajaji kulingana na kundi hilo. Lakini huwezi ukasema waliokoka hawajui fashion alafu unasimama na mimi, unashangaza jamii kwa kweli.
Sasa kwa mara ya kwanza wewe kama wewe binafsi unakata shauri kwamba okay, sasa namwamini Yesu Kristo. Kitu gani ambacho ulifanya ambacho mpaka leo ukikaa ukikumbuka huwa unacheka?
Okay, mimi nakumbuka niliamuaga kabisa kukata shauri. Mimi nimezaliwa katika familia ya kilokole, ila niliamua mwenyewe kukata shauri nikiwa na akili zangu timamu baada ya kumaliza form 4. Nakumbuka ni kwa sababu kuna mchungaji fulani hivi ni marehemu sasa hivi anaitwa Pastor Abel, alikuwa ananiita kanisani kwake niende ili nikajifunze mziki, nilikuwa napenda sana mziki. Alafu wakati najifunza mziki akawa ananihubiria. Siku ninayoamua kukata shauri ilikuwa ni fani kwa sababu hivi, mimi nilimuona Tin White kanisani. Alafu Tin White akaniambia mimi nimeokoka. Alafu nikasema okay, Tin White kaokoka eh. Alafu tuko naye kanisani. Ndio mimi nikasema okay, ngoja mimi niokoke. Kwa hiyo niliokoka nikimkuta Tin White ashaokoka. Anasali kanisani vizuri kabisa. Alafu mimi naenda kwa mazoea. Kwa hiyo nilivyoona Tin White ameokoka na ujinga wake, kwa sababu Tin alikuwa mjinga toka zamani. Nikasema basi na mimi ngoja nikate shauri niokoke. Ndio mwanzo wangu ulianziaga hapo.